Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na baadhi ya vitu. Haya ni maoni au mtazamo ambao bibie Zuchu amekuwa nao, lakini mtazamo huu wa Zuchu bwana umeibua mjadala mzito kweli kweli, na moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana ni kwamba kila mtu amekuja amemjia juu Zuchu, yani wengi sana kiukweli wameenda kinyume na kile ambacho Zuchu alichokizungumza, na maoni yamekuwa ni mengi, of course kila mtu amezungumza la kwake. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba bibie Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe kuexpress feelings zake au idea ambayo yuko nayo yeye, lakini hii imelipuka kweli kweli huko mtandaoni na kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hilo.
Halfway there, we're keeping focus on that.
Kwa mujibu wa Zuchu tunafahamu kwamba hivi karibuni bwana ameweka wazi kwamba anakuja na ngoma nyingine hivi karibuni, yani na nyimbo nyingine ambayo anataka kuitoa
Maybe the
na nyimbo hiyo inaitwa Inama. Lakini ni kwamba pale WCB ukiachana na makameramani, waandishi wa habari, maeditor, madirector, mavideographer, masound engineering, kuna madansa pia. Ukiachana na wasanii kuna dancers.
Like you.
Kwenye upande wa dancers hapo tunamfahamu Mose Iyobo pamoja na crew nzima ambayo inamsupport Diamond kwenye upande wa dancing. Lakini pia vile vile kwenye upande wa dancing huo huo pia kwa upande wa wanawake huku tunamuonaga Zuchu naye akiwa yuko close na wadada fulani hivi ambao ni tunawajuaga tunawaga tunawalebo kama dancers wa WCB kwa upande wa kike, ambao hawa waga Diamond akiwa na perform au Zuchu akiwa na perform waga ana dance nao. Sasa hivi karibuni bwana, kuna huyu dada anafahamika kwa jina la Ashurei. Huyu Ashurei bwana ni dancer mpya kabisa pale WCB ambaye anakuja vizuri na tumemwona akiwa ana trend kutokana tu na video ya wimbo ambao unapatikana, ambapo kuna verse ambayo inapatikana katika wimbo mpya ambao Diamond ameshirikiana na Ciara.
Take it up. I wanna feel the love.
Katika wimbo wa Diamond Platnumz na Ciara bwana, kuna hii verse ambayo Diamond ameimba, tumeona kwamba ameifanyia dance challenge, na katika hii dance challenge ambayo imemake headline ni kwamba amefanya na huyu dada anaitwa Ashurei. Kwa hiyo watu wengi sana wamevutiwa na the way ambavyo huyu bidada anavyojua kucheza, na nafasi kama hii tunafahamu kwamba alishawahi kuaga nayo mwanadada mwingine pale pale WCB ambaye anafahamika kwa jina la ANGEL NYIGU. Yani ANGEL NYIGU alipata umaarufu mkubwa kutokana na kwamba alikuwa ni dansa wa pale WCB, na katika show nyingi za Diamond Platnumz kwenye upande wa mbuno miuno pale huwaga tunamuonaga ANGEL NYIGU anakuwa very close na Diamond akiwa anamkatikia miuno ya kwenda. Lakini recently ni kwamba ANGEL NYIGU hatumuoni tena pale WCB, na inasemekana kwamba ANGEL NYIGU amejitoa WCB, hajihusishi tena na project zozote ambazo zinafanyika pale WCB. Lakini pia kuna bonge la dada ambaye na yeye pia sasa hivi hatumuoni tena WCB kwa sababu yeye ni official dancer wa Mbosso. Kwa hiyo Mbosso alivyotoka na bonge la dada naye pia ametoka naye. Sasa pale WCB bwana, aliyebaki ni huyu bidada ambaye anafahamika kwa jina hilo ambalo nimekutajia bwana. Huyu anaitwa Ashurei, ndo mdada ambaye tumemwona katika ile dance challenge ya wimbo wa Ciara katika verse ya Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile ni kwamba huyu sasa amekuja kushindanishwa na ANGEL NYIGU ambaye tayari ameshajitoa pale WCB, na kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata ni kwamba sababu ya ANGEL NYIGU kutoka WCB kulikuwa na kaugomvi fulani hivi kamzozo kati yake yeye na Zuchu. Sasa hatujajua huo ugomvi umetokana na nini, au labda kama wadau, kama inavyosemekana kwamba huenda labda Diamond alikuwa akimnyapia au la. Ni mambo tu ambayo yanasemekana huko mitandaoni, lakini ANGEL NYIGU hana maelewano mazuri tena na crew ya Wasafi, na ndio maana hata kwenye project za Wasafi hatumuoni tena akitokea Angel.
Focus On scared of fear itself.
Sasa Zuchu ameamua kumpandisha huyu bidada sasa hivi kwamba ndio kinara kwenye upande wa dancing department pale Wasafi. Amesema kwamba bwana, number one female dancer in East Africa.
We are gonna run the night.
Yani Zuchu anasema kwamba dansa bora kabisa wa kike Afrika Mashariki ni my girl, mwali wetu Ashurei.
Yaani kwa mujibu wa Zuchu anadai kwamba huyu bidada aliyecheza na Diamond ndiye dansa bora kabisa, dansa namba moja wa kike Afrika Mashariki. Sasa bwana wabongo wamekuja wamemind bwana, wanasema kwamba Zuchu amesema hivi makusudi kumtibua Angel kwa sababu tunafahamu kwamba katika madansa wa kike anayefahamika zaidi na anayejituma zaidi na anayedance haswa ni Angel Nyigu. Kwa hiyo kitendo cha Zuchu kumsema huyu Ashurei kwamba ndo dansa namba moja ni kama vile anataka kumdogosha au kumshusha Angel na kumpandisha huyu dansa mpya pale Wasafi. Na hiyo yote ni kutokana na kwamba Angel hayuko tena Wasafi, hajishughulishi na project za Wasafi, na kama inavyosemekana kwamba kuna kaugomvi kati ya Angel na Zuchu.
I am curious, I wanna see the world.
Sasa bwana, wadau huko mitandaoni, peji mbalimbali zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba bwana, licha ya Angel Nyigu kuwa Wasafi, kuwa dansa wa Wasafi mkubwa kwenye ulimwengu wa dansi nje na ndani ya Tanzania kwenye upande wa mziki, lakini mwanamziki Zuchu naye pia amekuja na maoni tofauti tofauti akiwa amempa nyota tano dansa wake ambaye anafahamika kwa jina la Ashurei kuwa ndiye dansa namba moja kwa sasa hivi Afrika Mashariki.
We got a long ride ahead, need to leave in no time.
Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu ameposti video ya Ashurei akicheza challenge ya wimbo wake wa Inama na akaandika kuwa Ashurei ndiye dansa namba moja Afrika Mashariki. Je, unakubaliana na hili?
If there is nothing there, feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are
Peji nyingine hii hapa wameandika kwamba bwana, mnakubaliana na alichosema Zuchu kwamba Ashurei ndo dansa namba moja hapa Afrika Mashariki? Peji nyingine hii hapa wameandika kwamba bwana, kwa mujibu wa star wa kike wa mziki wa Bongo Flava Zuchu anadai kwamba Ashurei ndiyo dansa namba moja wa kike hapa Afrika Mashariki. Mambo hayo. Sasa ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hiki ambacho Zuchu amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kumuhusu huyu bidada Ashurei. Kuna mtu hapa ameandika kwamba upuzi, Angel Nyigu bado hajapata mpinzani wake.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.
Kuna mtu mwingine amesema kwamba who is Zuchu by the way.
Halfway there, we're keeping focus on that.
Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiujumla ni kwamba siku za karibuni Zuchu anaonekana kuchanganyikiwa.
Maybe the
Kuna mwingine anasema kwamba bwana, Zuchu ameanza kutuchanganya sasa. Anasemaje huyu hatumjui kwamba ndo dansa namba moja wakati kuna wadada kibao wanafanya vizuri.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna
Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, Ashurei on top.
be one like you.
Kuna mwingine hapa amesema kwamba huyu binti amedata. Kuna jamaa hapa anaitwa Gachi Bravo anasema kwamba huu ni wivu tu, hana lolote. Kuna mwingine hapa, huyu ni Zoo Outfit anasema kwamba bwana, Zuchu na Angel Nyigu hawapatani. Sasa unatarajia kweli kuna siku atamsifia? Hayo ndio mambo yalivyo bwana, kuhusiana na hii issue. Sasa ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Unakubaliana na hiki alichokizungumza Zuchu au unapingana naye? Weka maoni yako katika comment, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.